Wakati unauliza haraka haraka nikafikiria hiyo interview aliwahi kuifanya nani? Ndio nakumbuka ni Marcus Rashford akiwa na Gary Lineker. Alikuwa anasema
Ndo Vakaushi.
yes, kwa kuhusu ya kuanza transition, kuanza sijui nini kwenye timu.
Interview ya Ahmed.
Akawa anasema Man United kila siku anasema wako kwenye transition, wako kwenye process ya no. Inatakiwa kwanza uianze. Ndio, kwa hiyo hata kuanza hawajawahi kuanza. Kwa hata sisi tunavyosema ni lini tutakuwa na kikosi cha uhakika. Je, tumewahi kuanza kutafuta kikosi cha uhakika? Kwa sababu hatuwezi kwenda kukipata kama hatujawahi kuanza kukitafuta hata kikosi cha uhakika. Na kukitafuta kikosi hiko cha uhakika, ndugu yangu, inabidi hapa ndo siku tumwalike Oscar Mirambo sasa. Atupe ramani nzima, tupige naye story yani vizuri kabisa.
Tupige naye story, atupe ramani hiyo.
Kwa sababu mimi binafsi tu kuna story zangu ambazo nimewahi kupigana naye, nimewahi kukutana naye pale KMC pale complex pale. Nikakaa story hizo kwa ananipa, yani baadhi ya wachezaji, sijui kuna wachezaji wengine sasa hivi MRI zinawakataa katika kituo kule.
Du.
Mchezaji anakuja, unaambiwa huyu ni chini ya umri wa miaka 19, akipelekwa kwenye MRI pale akirudi unaambiwa mtu ana miaka 24.
Du, du.
Kwa hiyo hata kwenye utafutaji pia wa wachezaji, je, pia tunatafuta pia wachezaji wa namna gani?
Kuna tatizo na shida.
Hiyo scouting inayofanya. Kiukweli yani mimi binafsi nilikuwa namsikiliza alafu yeye asemi, lakini mimi kichwani kwangu tu haraka haraka tu inanijia he needs help, he needs help, anahitaji msaada, anahitaji msaada.
Kusaidiwa na nani sasa?
I mean, watu ambao wanatakiwa kusaidia, I'm so sorry, yani inabidi tu yani kama watachukia wachukie. Elite people, watu ambao wanaujua mpira vizuri, wanajua kutafuta wachezaji. Kwa sababu yani kwa namna ambavyo wachezaji wanaletwa unakuta yani yeye ndio inabidi awe alpha na omega kwenye kila kitu. Yani one person kwenye taifa la kubwa namna hii lina mikoa yote. Siku na kipindi tu tulivyokuwaga na tour yetu hapa Wasafi, tulikuwa tukienda Shinyanga unakuta vijana wanaocheza mpira, sijui unaenda Mwanza unakuta wachezaji wako hivi, vijana hivi. I mean, yani huku yani huko Mwanza hakuna watu elite wa kuangalia kusema this a footballer.